Ninaitwa Daktari Chris Mauki. Wewe ni rafiki yangu. You've been my friend. Unaangalia videos mbalimbali, unaangalia vitu mbalimbali ambavyo nimekuwa nikifundisha na nakushukuru sana. I don't take that for granted. Ninasema asante kwa sababu ninafahamu pia yamkini mtu alikuambia uje kwa channel hii, au wewe pia umeshawahi kuwakaribisha baadhi ya watu wengine ukawaambia karibuni kwenye channel hii, na kushukuru sana. Mambo kama umechunguza na umegundua mambo mengi ambayo ninayafundisha ni mambo yanayohusu maeneo matano katika maisha ambayo hayo kwangu ndio focus: familia, malezi, ndoa, mahusiano kwa jumla na maendeleo binafsi au mabadiliko ya fikra katika maendeleo. Na ninaomba leo nikupe fursa ya kutazama au kusikiliza topic inayohusu ndoa. Na ninazungumza na wanandoa, hususan katika eneo ambalo mara nyingi halizungumzwi, katika eneo ambalo mara nyingi halitajwi, eneo la tendo la ndoa, sex life. Sasa nimepata watu wengi ambao wamekuwa wananieleza kuhusu changamoto zinazoendelea katika maisha ya ndoa zao kuhusu tendo la ndoa. Na kwa sababu eneo hili halifundishwi sana, haliongelewi sana, halina uwazi sana, halihubiriwi sana, watu wengi wamekuwa na uelewa mdogo. Ninamshukuru Mungu kwa neema ameniwezesha kufahamu na kujifunza mambo mengi ya kuhusu eneo hilo, kwa sababu nililazimika kutamani kuwa sex therapist au mtu wa kuweza kuwasaidia watu kupata uponyaji wa eneo la tendo la ndoa, kwa sababu wengi sana wamekuwa wakipata changamoto eneo hilo, na nikatamani kuwa msaada kwa wengi. Namshukuru Mungu kwa neema, wengi nimewasaidia na wewe pia naweza ukawa mmoja wapo. Topic nataka kufundisha bado sio tatizo la tendo la ndoa, bado sio tatizo la sex mpaka uyaone mambo yafuatayo. Bado huwezi kuliita ni tatizo la tendo la ndoa baina yenu ninyi wawili mpaka uyaone yafuatayo, au mpaka ifikie kwenye hatua zifuatazo. Na nataka nikupe maeneo mawili tu ambayo sasa ukiona maeneo hayo yako disturbed, ukiona maeneo hayo yamepata shida, basi ujue hili sasa tunaliita tatizo la ndoa. Jambo la kwanza ni mpaka changamoto hiyo au tatizo hilo liweze kukupa wewe stress au liweze kuwapa wewe na mwenza wako stress, hususan inapofika kwenye issue ya sex, hususan inapokaribia issue ya sex. Kwa mfano, kila mnapotaka kuwaza kufanya tendo la ndoa mnapata shida sana ya stress, unakuwa frustrated, unakuwa stressed kwa sababu tu sex inakaribia. Kama we ni mwanaume au we ni mwanamke, unapowaza kuhusu kufanya tendo la ndoa na mke wako au na mume wako, unakuwa frustrated, unachanganyikiwa, unapata stress, basi ujue kuna tatizo la tendo la ndoa kwenye ndoa yenu. Kama wakati mnafanya lile tendo hukuwa na stress yoyote, hukuwa na changamoto yoyote, hukuwa na frustration yoyote, lakini katika ufanyaji wa lile tendo ukapata stress, ukapata kuchanganyikiwa kwa hali ya juu wakati wa ufanyaji, ujue mko kwenye tatizo la tendo la ndoa. Kama baada ya kufanya, badala ya kufurahi na kufurahia na kufurahi na mwenzako kwamba tumefurahia tendo, mimi na mume wangu na mke wangu, kinachofuata ni stress, ni kupanic, ni hofu, ni kuchanganyikiwa, basi ujue mna tatizo la tendo la ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni pale ambapo tendo lenu la ndoa mmegundua kwamba kila mnapolifanya au kila mnapoliongelea linaanza kuathiri maeneo mengine ya ndoa yenu. Kwa mfano, suala la tendo la ndoa linaathiri mawasiliano yenu. Suala la sex linaathiri ninyi kufanya maamuzi pamoja. Suala la tendo la ndoa linaathiri ninyi kusafiri pamoja, kwa sababu unajua kabisa tukisafiri pamoja hapa tutafanya tendo la ndoa na mimi sitaki. Ukiona Tendo la ndoa lenu linaathiri maeneo mengine ambayo hayahusiani na tendo la ndoa. Kama mnaongea vizuri lakini mkifanya tendo la ndoa ndio hamuongei, maana yake communication yenu inaathiriwa na tendo la ndoa. Ujue kabisa kuna shida kwenye tendo la ndoa. Sasa hapo mnatakiwa kuishughulikia, labda mnatafuta sex therapist au counselor, lazima kushughulikia. Usipoona hivi vitu viwili, changamoto hizi mbili, bado hiyo ishu yenu ni changamoto ya kawaida ya tendo la ndoa, bado halijawa tatizo. Nakupa level mbili. Kuna level ya changamoto wengi tunazo za kawaida, alafu kuna level ya problem, tatizo. Halijawa tatizo mpaka liweze kuqualify hivi vitu viwili. Otherwise lisipo qualify hivi vitu viwili, maana yake ni changamoto ya kawaida, mnaweza mkakaa, mkaongea, mkashauriana, lakini mkishagundua imeathiri hivi vitu viwili tayari ikiwa tatizo, tafuteni msaada zaidi ya ninyi wawili. Naitwa Dr. Chris Mauki.